Hii ni Stein TV, langu jina ni Mohamed Defense na hapa nipo na GB 64. Kubwa zaidi tukizungumzia kuelekea katika mchezo hapo kesho baina ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya Equatorial Guinea. Maneno mengi yamezungumzwa, lakini pia imani ipo hapo kesho kuhakikisha timu yetu ya taifa Tanzania inafuzu katika michuano ya AFCON kwa mwaka 2025 ambayo itafanyika pale nchini Morocco. GB 64, mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa.
Jambo kubwa ni kuhusiana na timu yetu ya taifa Tanzania. Hapo kesho inashuka uwanjani dhidi ya Equatorial Guinea. Bila shaka uliutizama mchezo wa awali ambao uliocheza dhidi ya Ethiopia pale nchini Kongo na kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Mchezo wa kesho kama shabiki wa Taifa Stars ni mchezo wa namna gani?
Mchezo wa kesho ni do or die. Mchezo wa kesho ni do or die, kufa na kupona. Yaani kinachotakiwa sisi haitakiwi sare, kesho inatakiwa ni point 3. Yaani inatakiwa tupate matokeo ambayo atatuwezesha kupata point 3 ili tuwe na point 9, kwa sababu head to head wale jamaa sisi tumefungana nao. Sawa, tutafungana nao kwa sababu head to head wale sisi tunafanya nini? Kwa sababu tutafungana nao point, head to head wale tuliwafunga kwao. Kwa hiyo tukiwafunga na hapa moja kwa moja sisi ndio tutakaoenda, wao watafanya nini? Watabaki. Lakini matokeo yoyote nje ya kupata point 3 ina maana sisi tutakuwa tumetoka, wao watakuwa wamefanya nini? Wamefuzu. Na Guinea ukiangalia sio mbaya, kwa sababu kikosi tulichocheza nacho kule sawa tofauti na sasa hivi. Sasa hivi wameita wachezaji wengine kutoka Ulaya. Kuna mchezaji wa Dortmund sawa ambaye amemjumuisha Julius ndani ya kikosi chao ambaye siku ile alikuwa hayupo. Kwa hiyo moja kwa moja na ndo anayewapa matokeo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa wao wana pointi 9, sisi tuna 7. Kwa hiyo hii mechi ni do or die. Wa Tanzania tutakuwa tujitokeze kwa wingi ili twende kuisupport timu yetu. Na TFF vile vile na serikali yetu kuu wanatakiwa wawe na good plan na hii mechi. Sawa, hii mechi sio tuichukulie kiukawaida kawaida. Hii mechi haichezwi mpira tu peke yake. Kwa sababu wenzetu unapoenda kwao mechi kubwa kama hii, basi mambo mengi hata nje ya uwanja yanakuwa yanafanya nini? Yanafanyika. Inatakiwa tuwatoe mchezoni wale watu kama tunavyocheza mashindano ya kimataifa, vilabu vyetu Simba na Yanga, basi hata timu ya taifa inatakiwa hivyo hivyo. Marefari wanatakiwa wapokelewe, sawa, tuwakarimu vizuri, na vile vile mambo ya nje ya uwanja yatakuwa yafanyike kuwatisha ili kuwatoa nini? Kuwatoa mchezoni. Na vitu vyote tutakavyovifanya serikali inatakiwa itulie, sawa, isituangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu nia, lengo na mazumuni ni kuwatoa mchezoni ili tuweze kupata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo akiona gari lao limesimama, watu wanalipiga piga na mayai na nini, manazinazi, ile yote ni kuwatoa mchezoni, wasije tena wakaja kutuletea maaskari na nini na kila kitu. Lakini kesho tumepania vikali kwenda kuisupport timu yetu ili tuweze kupata matokeo ya pointi 3 na tutazipata kesho.
GB, hebu tuzungumzie kuhusiana na kiwango ambacho kimeonyeshwa na Simon Pigodi Msuva. Mchezo wa kwanza ambao ameitwa dhidi ya Ethiopia amefanikiwa kushinda. Ni mchezaji wa namna gani ambavyo unaweza kumuona lakini pia unavyomtathmini Simon Pigodi Msuva?
Simon Epides Msuva huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote Tanzania hapa zaidi ya Samatta, Samatta yule wa moto. Simon Epides nani Msuva ni mchezaji ambaye kiwango chake ni cha juu, hajawahi kufeli. Umeelewa? Isipokuwa kipindi cha kati hapa alikuwa anayumba katika kupata timu. Alikuwa anakaa sana nje, anapata timu mara anakaa nje, anafanya ndio kile kilichopelekea mpaka Simon kushuka katika nini, katika kiwango chake. Lakini kwa sasa kwa sababu anacheza, umeelewa bwana, ana timu na anacheza, ndio maana amerudi katika kiwango chake. Na natumaini kwa siku ya kesho Simon ndo anaweza akatupeleka sisi katika hatua nini? Hatua ya makundi kwenye AFCON.
Amekuwa na historia hiyo. Kama unakumbuka mwaka 2019 dhidi ya Uganda alifanya vizuri, mchezo ambao ulichezwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna baadhi ya mashabiki wa Tanzania wamekuwa wakimkosoa sana kapteni Mbwana Ali Samatta namna ambavyo anavyocheza. Pengine una lipi la kuambia mashabiki ambao wameonyesha kumkosoa Mbwana Samatta namna ambavyo anavyocheza, na kocha Hemed Suleiman Morocco amekuwa anamwamini sana Popa kucheza. Una lipi la kuambia mashabiki hao?
Hao watakuwa sio watu wa mpira, sawa eh? Yaani wao wanachoangalia ni Mbwana kucheza. Hawaangalii Mbwana ana effect gani anapokuwa kiwanjani. Watu wa mpira tunaangalia mchezaji katika pande mbili, katika pande tatu: defensive, attacking na holding. Yaani vitu vitatu. Unamwangalia the way anavyocheza, anapossess vipi mpira, anatoaje pasi, anafanya nini. Katika wakati timu ina attack anakuwa na effect gani, na wakati timu ina defense anakuwa na effect gani. Mbwana Ali Samatta anapokuwepo uwanjani, yani uwepo wake tu ni defensive tosha, kwa sababu mabeki wa timu pinzani hawawezi wakafanya nini, wakapanda. Lazima Mbwana akae na mabeki hao wawili, kwa sababu anamjua ni mchezaji mkubwa na ameshafanya mambo makubwa katika mpira wa nini, wa Ulaya. Umeelewa? Mbwana ameshafunga goli, ameifunga Liverpool. Mbwana ameshacheza mpaka UEFA.
Mbwana ameshacheza mpaka Aston Villa. Mbwana ashakuwa mfungaji bora ligi ya nini? Ligi ya Ubelgiji. Kwa hiyo moja kwa moja wale anapokuwepo Mbwana wale wanajua humu kuna mkubwa mwenzetu. Umeelewa? Kwa hiyo hawawezi mabeki wao wale kupanda. Kwa hiyo game plan ya timu pinzani inakuwa inafanya nini? Inakuwa inakufa. Umeelewa? Kama walipanga kucheza na 4-3-3, hawawezi kucheza na 4-3-3. Lazima mabeki wawili wakae na Mbwana Ali Samatta. Na pindi anapotokea tena mchezaji mwingine msumbufu kama Kibu au kama Mzize, wakifanya usumbufu, ina maana tayari wale jamaa hawatokaa na mabeki watatu au wanne nyuma. Lazima wataongezeka, watakuwa mabeki watano. Kwa hiyo game plan yao wao watakuwa ni watu wa kudefense, sisi tutakuwa watu wa kuattack. Ndio muhimu wa Mbwana Ali Samatta. Lakini watu wengi wa Tanzania wengi hatujui mpira. Yaani sisi tunaangalia Mbwana anakosaje goli, Mbwana anachezaje. Kukosa goli Mbwana ni kitu cha kawaida. Goli anakosa Haaland. Baba wa magoli sasa hivi, yani mtu ambaye analijua goli. Mfungaji bora wa muda wote kwa sasa ndani ya hii misimu mitatu. Umeelewa? Na anakosa magoli juzi Man City mpaka anapotea. Haaland yeye na kipa magoli matatu. Sasa wewe leo umuone Mbwana Samatta kukosa goli ndio iwe tatizo. Hawa hawajui mpira. Tuangalie kazi anayofanya Mbwana Samatta anapokuwa uwanjani na timu pinzani inakuwa katika nini? Katika plani gani wakati Mbwana anakuwa nini? Anakuwa uwanjani.
Kesho kocha Hemed Suleiman Morocco, namna ambavyo ni mchezo wa do or die wa kuamua sisi tunafuzu ama tufuzu. Ni kipi ambacho unaona kama shabiki wa timu ya taifa Tanzania kesho kocha Hemed Suleiman Morocco anapaswa kuanza nacho na kuhakikisha kwamba Taifa Stars wanaingia na approach ipi ya mchezo wa hapo kesho?
Kapombe yupo eh? Chabalala yupo. Yaani anatakiwa atumie ma wing backs. Yaani acheze na mabeki watatu nyuma. Weka Baka, weka Jobu, weka na Abdurazak Hamza. Alafu waliobakia wote wanatakiwa waende mbele. Yaani kule mbele anatakiwa kushoto akae Kibu, kulia akae Mzize. Hapa katikati Samatta na Msuva. Alafu nyuma yao unamweka Mudasili. Wale hawatoki. Umeelewa? Yaani wale wanatakiwa muda wote tunawataki. Hii mechi sisi haitakiwi sare. Hii mechi sisi haitakiwi suruhu. Hii mechi haitakiwi jambo tufungwe. Hii mechi inatakiwa pointi 3. Kwa hiyo muda wote watakuwa tuwashambulie. Kwa wacheze na mabeki watatu wenye roho mbaya. Baka ana roho mbaya, Abdurazak Hamza ana roho mbaya na Jobu ana roho mbaya. Alafu pembeni huku unacheza na Shomari Kapombe kwa Chabalala. Wanachezea juu. Kibu na Mzize wanafinyia ndani. Alafu juu yake pale kunakuwa na Samatta na nani? Kunakuwa na Samatta na Msuva. Mechi tunashinda.
Kesho ni mchezo unachezwa saa 1. Siku ya kazi, lakini pia namna ambavyo mama amenunua tiketi kuhamasisha mashabiki kuja kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama shabiki wa Tanzania, lakini pia kama shabiki ambaye mara nyingi upo pale uwanjani, lakini pia unahamasisha mashabiki mbalimbali kujitokeza uwanjani. Una lipi la kuambia sasa mashabiki wa Taifa Stars kuelekea katika mchezo hapo kesho?
Kwanza tusimwangushe mama. Yaani tusimwangushe mama hata kidogo. Mama anaonyesha jitihada zake kwenye michezo. Mama anaonyesha jitihada zake kwenye kuijenga nchi hii. Alafu kikubwa twende sawa na uchungu wa ndugu zetu waliopotea na walioumia kwenye gorofa hapa lilioanguka. Umeelewa Kariakoo? Tuchukue ule uchungu ndo tuhamishie uwanjani. Wote twende uwanjani. Usingoje tiketi ya kupewa. Mama tunampongeza kwa kutupa tiketi, lakini mimi kama mimi tiketi yangu ushakata. Umeelewa? Kesho wa Tanzania wote, uwe Morogoro SGR ipo, Dodoma SGR ipo, masaa mawili matatu unaangalia mpira, alfajiri unafanya nini, unaondoka. Wote natakiwa tuje twende tukaishabikia timu yetu. Twende tukaisupport timu yetu, tumpe nguvu mama ili tuweze kufuzu kwenda nini? AFCON tena. Kwa sababu tukumbuke hii AFCON hii ni ya Morocco, AFCON inayokuja ni ya kwetu. Sasa haiwezekani hii tusiende, lazima twende tukajifunze kitu. Tukaangalia maandalizi yanaandaliwaje na timu yetu ipate game exposure na ipate experience ili kuelekea msimu wa 2020 ngapi? 27 katika kuiandaa nini? AFCON yetu. Kwa hiyo kikubwa Tanzania tunataka kujitokeza kwa wingi, twende tukaisupport timu ya taifa.
GB, ukiutazama mchezo wa kesho unaona mabao mangapi hivi unaweza kufanikiwa kuushinda mchezo hapo kesho? Yaani ukitazama namna ambavyo umeelezea eneo la ulinzi, kiungo mpaka ushambuliaji, si chini ya magoli mangapi kesho tunaondoka nayo?
Mimi naona kuanzia goli mbili. Kuanzia goli mbili. Na tutakapopata goli mbili, mwalimu anatakiwa sasa ndo arudi aanze kudefense. Kwanza tukipata la kwanza tu, tutakuwa tuwashambulie tena kwa kasi kama dakika 15. Kama tutalipata goli la pili sawa, hatukulipata hilo hilo moja nyuma. Mimi najua na mabeki makatili, na Baka katili, Baka ambaye kitendo cha kukosekana tu Yanga kapotea chuma tatu.
Ndio ujue kwamba Bacca ana shughuli kubwa.
Hebu rudia hapo ambapo umezungumza.
Kitendo cha Bacca kukosekana tu uwanjani, Yanga amekufa chuma tatu. Kitendo cha Bacca kutolewa tu na kadi nyekundu, Yanga anapotea na Azam goli moja. Kwa hiyo tuna beki katili yupo ndani ya nini? Ndani ya uwanja. Abdulrazak Hamza mpaka sasa hivi ameruhusu magoli mawili. Umeelewa? Dickson Job naye ni katili. Kwa hiyo hawa watoto watatu mimi na uhakika huku nyuma shughuli itakuwepo. Umeelewa? Kwa hiyo tukipata goli moja tu tuendelee kuwashambulia kama dakika 10. Tukiona hamna uelekeo kupata goli, mwalimu anatakiwa abadilishe mfumo, acheze mfumo wa kudefense. Atoe mafuadi, aingize viungo, watu warudi wakafanya nini? Wakakabe. Lakini goli kuanzia goli mbili.
Namna ambavyo umezungumza, mchezo wa kesho hatupaswi kwenda kujilinda. Moja kwa moja tuanze kushambulia, kwa sababu kama tutajilinda basi itakuwa ni ngumu kupata magoli.
Unajilindaje sasa na wakati sare si hatumo? Wale wana pointi 9, wakipata sare wana 10, sisi tunabakia na 8. Wale hakuna sare, wale ni kuwashambulia muda wote. Na mpaka goli lipatikane, likishapatikana goli sasa we going to plan how to defense so as to get 3 points. Umeelewa? Lakini kwa mpira ukianza dakika 15 za kwanza linatakiwa litafutwe goli. Umeelewa? Likishapatikana sasa ndo tunakuja tunafanya nini? Tunaweka defense mechanism.
Kuna mshambuliaji wao Serhou Guirassy anacheza Borussia Dortmund. Ameonekana tishio sana katika mchezo wa awali ambao tulifanikiwa kuwafunga kwa mabao 2-1 hakuwepo mchezoni. Kesho yupo. Wachezaji wetu kesho wanapaswa kufanya nini kumhakikisha Serhou Guirassy hapati nafasi ya kufunga?
Kuna mtu anaitwa Sebastian Haller. Umeelewa eh? Alikabwa na Bacca. Mahrez alikabwa na Bacca. Umeelewa eh? Kuna mtu nani yule wa Morocco? Nani huyu?
Ashraf Hakimi.
Ashraf Hakimi. Kina na nani mwingine yule? Yule mtoto alikuwa Chelsea. Naye wote walikabwa na nani? Walikabwa na Bacca. Washambuliaji wa National Al wamekabwa na Bacca. Huyu nani bwana? Umeelewa eh? Jambo dogo sana, hatuambii lolote. Hatuambii lolote. Dortmund. Kwani Yanga si walicheza na Wajerumani wale? Simba si walicheza na Sevilla? Ni wale hao, ni hawa hawa tu. Ni hawa hawa. Offenburg wale si Wajerumani wale. Si walicheza na Dortmund. Kwa hiyo Bacca alifanya kazi yake vizuri. Mimi nina uhakika Bacca, Abdulrazak Hamza watafanya kazi yao vizuri na Dickson Job.
JB, mimi naomba tumalize kwa kuambia mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na wachezaji kujua namna ambavyo umuhimu wa mchezo wa kesho, lakini pia unalipi sasa la kuambia mashabiki ambao pengine mtu ameplani kesho kwenda uwanjani lakini kwa kudelay, kwa kuchelewa chelewa hivi kwa sababu ni siku ya kazi. Neno moja la kumalizia kwa mashabiki pamoja na wachezaji wa timu ya taifa Tanzania.
Kwanza kabla ya mashabiki, usia kwa Manula. Yaani Manula ukitaka mapenzi na JB arudi kesho asiruhusu goli. Yaani ili nirudi kumwamini, nimemwamini mechi ya juzi. Sasa ili niendelee kumwamini, Manula atakuwa asiruhusu goli kesho. Hebu aifanye kazi yake kama alivyokuwa. Alafu mashabiki tiketi watakuwa tujue uwanjani mapema. Hamasa zianze mapema. Sio tusubiri mpaka mpira unakaribia kuanza wewe ndio unaingia uwanjani. Twende mapema, huu ni mtoko kesho. Kazini aje afanya nini kesho? Hata kama ukitoroka kesho, bosi ni Mtanzania, ni mzalendo, mama ni mzalendo, utaombewa msamaha. Twendeni uwanjani tukaisupport timu yetu.
JB, huku kuna Manula, huku kuna Moussa Camara. Unajigawa vipi hapa?
Bana. Huku Manula utakuwa au Tanzania kwanza, naenda kwa Manula kwanza. Naenda kwa kipa wangu. Sababu nikisema naenda kwa Kamara, ina maana Kamara asiporuhusu goli na masi tunapataje point 3? Kamara kesho na afungwe tu. Kesho na afungwe tu. Na akitufunga naanza kumchukia. Wakitufunga tu.
Bwana, mimi nakushukuru sana GB 64, namna ambavyo tumezungumza kuanzia pale mwanzoni mpaka hapa mwisho. Kubwa zaidi ni kuhakikisha timu yetu ya taifa Tanzania inafanya vizuri hapo kesho ili kujihakikishia inafuzu katika michuano ya AFCON kwa mwaka 2025 pale Morocco. Nakushukuru sana GB 64.
Asante sana.
Walikuwa ni GB 64 tukizungumza naye hapa, kupiga naye story 1 2 3 kuhusiana na timu yetu ya taifa Tanzania ambayo kesho itashuka uwanjani katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku. Na kila lenye heri kwake timu ya taifa Tanzania kuhakikisha tunaenda tena kufuzu na kushiriki michuano ya AFCON kwa mwaka mwingine tena. Na AFCON hii inafanyika pale nchini Morocco mwaka 2025.